Wa mikopo zimerahisishwa sana kuliko ilivyokuwa zamani. Kama ilivyoelezwa, sheria ya kuanzisha bodi hii ilitungwa mwaka 2004 wakati wa Rais Mkapa. Kipindi kile anamaliza uongozi wake, na mie nikakabidhiwa. Nimeanza 2005 Disemba, lakini sasa ile kazi ya kutekeleza hasa kindakindaki ilianguka mikononi mwangu ama kwenye mabega yangu. Tulipoanza wigo wa wanufaikaji haukuwa mpana sana. Nadhani tulianza na wanafunzi kama 16,000 hivi, hawakufika 20,000. Na vyuo vilikuwa vingi vina wanafunzi wengi zaidi ya hao. Kwa hiyo hawakuwa wengi, sio kwa sababu ya roho mbaya. Ingawaje wanafunzi walikuwa nadhani sisi tulikuwa tuna roho mbaya tu, lakini kwa sababu uwezo wa kifedha wa serikali haukuwa mkubwa. Wakati Mzee Mkapa ananikabidhi serikali, mapato ya serikali yalikuwa bilioni 140 tu, sio trilioni, bilioni 140 tu. Na mambo ya kufanya ni mengi sana, mabarabara, watu wakitoka Dar es Salaam kwenda Mwanza wanapita Kenya, anaingia Sirari, anayekwenda Bukoba anapita Kenya, Uganda, ndio anaingia Kamachumu. Maeneo mengi, mambo ni mengi. Kwa kiasi kilichokuwa kinatengwa, angalau tukasema nacho kiwepo, lakini hakikuwa kikubwa. Kwa sababu hiyo ilibidi kuchagua sasa nani apewe kipaumbele katika kupewa mikopo hiyo. Hapo ndio pakawa pana maneno. Ikabidi kuweka vigezo. Profesa Dihenga ameeleza, tuweka vigezo nani tuwape kipaumbele. Tukasema wanafunzi sasa kipaumbele mnakipanga vipi? Tukasema mahitaji yetu makubwa kama taifa